Ni katika gereza fulani hivi ndani ya nchi ya Pakistani. Mwamba ameshtuka kutoka usingizini, akaenda kupata maji kidogo. Kwa mbali alikuwa akisikia azana ikiaziniwa. Upande wa pili, sehemu za makaburini, kulikuwa na binti moja, huyu hapa anaitwa Samia, yuko mbele ya kaburi la baba yake akiongea, leo ndoto zako zimetimia baba, mwanao nimekuwa mwanasheria na leo naenda kuanza kesi yangu ya kwanza. Naomba baraka zako nikawe mtenda haki kama ulivyokuwa wewe baba. Basi binti alisali sala zake pale, kisha huyo akasepa zake. Alikuja moja kwa moja mpaka magereza na kujitambulisha kwa karatasi pale kuwa anakuja kusimamia kesi ya mfungwa mmoja hivi ambaye ni Mhindi. Kiongozi wa magereza alimwambia, madam mwanasheria, yaani umekuja kupoteza muda wako tu hapa. Huyu mtu yupo gerezani kwa miaka 22 sasa, lakini hajawahi kuongea na mtu yoyote mpaka sasa. Yeye kila siku anajibu ndio au hapana. Samia anajibu, nyinyi tayari mshafanya kazi yenu, niacheni na mimi nikafanya kazi yangu sasa. Hey, we mfungwa 786, kuna mtu amekuja kukuona hapa, ni mwanasheria, at least uongee naye basi. Afande aliendelea kubwabwaja pale. Jamaa akatulia kimya, anavuta zake tasbihi. Madam akafunguliwa na kuingia zake mpaka ndani. Jamaa kimya, wala hata muangalii. Binti akasema, naitwa Samia Singh. Je, mwenzangu unaitwa nani? Mwamba akauchuna tu. Binti akamwambia, bila shaka unaitwa Veer Pratap Singh. Msela akashtuka kidogo baada ya kusikia jina lake limetajwa. Madam aliendelea, najua ni muda hujalisikia jina lako mwenyewe masikioni mwako. Anyway, nimekuja hapa kukusaidia kesi yako ambayo iko kimya kwa miaka 22 sasa bila utetezi wowote ule. Samahani, tafadhali ikiwezekana unaweza kuongea na mimi, naahidi kukutetea na kurudi nchini kwenu India. Sami aliendelea kumbembeleza sana pale Mwamba aongee naye ili ajue pa kuanzia utetezi. Binti alimbembeleza mpaka analia. Jamaa akamgeukia akamwangalia kisha kimya. Binti akaona hapa hamna matumaini, akataka kuondoka. Mchizi akaongea, subiri. Madam akashtuka. Pasta pasta akatoa sound recorder. Msela sasa akaanza toa stori yake ya kilichomfanya mpaka yeye yuko jela kwa miaka yote 22. Mchizi alikuwa ni mwanajeshi wa kikosi cha anga cha uokoaji. Maisha yake yalikuwa ya kawaida tu kila siku. Shughuli zake sana zilikuwa zinafanyika mipakani. Upande wa pili, ndani ya jumba la kifahari nchini Pakistani, kulikuwa na mrembo mmoja hivi, binti mzuri, mashallah habibi, alikuwa anaitwa Zaara. Zaara alikuwa akiishi na familia yake yote. Bibi yake alikuwa ni mgonjwa sana, na yeye na bibi yake ni kama mapacha, walipendana sana. Bibi alimuita mjukuu wake na kumwambia, unajua mjukuu wangu, mimi na babu yako kipindi nina miaka 16 tulihama kutoka India kuja kuishi Pakistani sababu ya migogoro ya familia dhidi ya mahusiano yetu. Lakini leo nina ombi moja la mwisho mjukuu wangu, kama nikifariki basi majivu yangu naomba ukayamwage ndani ya nchi yangu India nilipozaliwa. Nitakuwa na amani hata uko mbele za haki niendapo. Zaara alikuwa na shindo la kusema, machozi yakimtoka tu. Mwishowe akakataa na kuanza ongea pale. Bibi, usijali, usiongee maneno hayo. Nani alikwambia unakufa? Bado upo na sisi, tunadunda mpaka 2:30. Kipindi chote anajiongelesha hiki, kumbe bibi alishaaga dunia muda sana.
Bibi? Bibi?
Okay, siku tatu mbele kulikuwa na ajali imetokea katika bonde fulani hivi, gari limepinduka. Watu wote waliokolewa, ila alibaki binti mmoja hivi amekwama sehemu. Kama kawaida, jamaa mwenye kazi yake alikuja, akashuka na kamba na helikopta pale kuja kumsaidia binti huyo. Binti mwenyewe alikuwa ni Zaara bana. Msela alipigwa na butwaa kidogo, anajiuliza huyu ni Lembela ni mtu au malaika? Isijekuwa ndo tunaenda mbinguni hivyo. Mbona binti ni mrembo hivi ese? Mara ghafla begi la binti likadondoka. Mrembo akaanza piga kelele ashushwe afate begi lake. Wewe vipi? Tulia, ni begi tu lile. Jali maisha yako kwanza. Hapana, nishushe, ni la muhimu. Basi ikabidi pale washushe chini, wakalichukua begi na kupanda juu tena. Baadaye jamaa alimind sana, sijawahi kutana na mtu kama wewe. Yaani watu tunakuja kuokoa maisha yako, wewe unajali begi tu. Hivi una akili wewe? Yaani kama umetudharau sisi waokoaji, unaona tumekuja kucheza pale. Anyway, umeniuzi sana. Binti alikuwa kimya, hakuongea chochote. Upande wa pili huku mama yake na Zaara anafoka sana, kwa nini mwanaye ameamua kutoroka peke yake na wote walikuwa wapi kipindi anaondoka? Kidogo tu simu inaita, Zaara alikuwa amepiga. Mama akachukua simu, mwanangu, mbona unataka kunitia presha sana mama yako nife? Nimetoa taarifa mpaka polisi, uko wapi? Mama usijali, niko salama kabisa, niko mpakani hapa naelekea India, naenda kumwaga majivu ya bibi, msio na hofu na mimi nitarejea. Mama akasema, sasa mbona umekwenda peke yako? Hujui kuwa ni hatari kusafiri mwenyewe? Baba yako akijua unadhani itakuwaje? Zaara aliendelea kumtuliza mama yake pale, asiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa, akifika tu kesho yake atarudi. Upande mwingine huku mshikaji wetu Veer anaomba ruhusa kwenda nyumbani, kuna sherehe kidogo, baba na mama yake wamemuita, akakubaliwa pale aende tu, hamna shida. Sasa ilifika majira ya usiku hapo mipakani, hakunaga sehemu za kulala wala hoteli, watu mnajikusanya tu sehemu moja mnapumzika. Veer naye alikuwa anaandaa sehemu yake ya kupumzika pale, kesho asubuhi aanze safari ya kurudi kwao. Zaara alimfuata, jamaa aliinuka kumsikiliza, uso wa mbuzi. Binti akaanza omba msamaha pale kwa kilichotokea mchana. Hakufanya kwa kupenda, ila ni kwa vile tu begi lake lilikuwa na majivu ya bibi yake ambayo alikuwa anakwenda kuyamwaga kwenye mto nchini India. So akaomba msamaha sana pale kwa kumkwaza. Jamaa alikuwa kimya tu akimwangalia. Binti akaondoka zake. Asubuhi na mapema kama Mbagala Vile watu wakigombania magari ya Kawe. Binti naye alikuwa mmojawapo anapambania. Mchizi alimuona akatabasamu tu. Sasa binti mwisho akakosa nafasi, sehemu iliyobakia ni juu ya gari, basi ikabidi apande huko huko, haina budi. Mara hapa jamaa naye huyo hapa akaja kukaa pale pale kwa binti. Najua unashangaa nafanya nini. Mimi nilikuwa gari lile pale, nimekuona umekosa siti, umekuja kukaa huku juu, nikaona sio mbaya nije nikupe sapoti, tuchomwe na jua wote. Na pia nataka nihakikishe msichana mrembo kama wewe unafika nchini kwetu salama, usije ukapotea bure. Vipi, unatumia na karanga? Binti akaitikia ndio, wakatambulishana majina pale. Basi safari ikaanza sasa, huku bendi ya Msondo Ngoma ikawa inaburudisha pale. Safari ilikuwa ni ndefu sana, sehemu nyingine ilibidi wapande ng'ombe wakisukuma. Walipita sehemu mbalimbali, huku mwamba akiwa anamfurahisha binti hapa na pale asijisi kuboeka. Walipita vijiji vingi, Nganjoni, Gairo mpaka Kadewere. Okay, mwisho walifika katika mto mkubwa kabisa nchini India ambao bibi aliagiza majivu yake yamwagwe hapo. Jamaa ikabidi akaongea na shehe kidogo, maana kuna sala fulani hivi lazima zifanyike kabla ya kumwaga. Basi shehe akapiga dua zito kabisa pale. Kabla ya kumwaga, binti akamwambia jamaa, naomba tumwage wote kama ishara ya shukrani ya yeye kumfikisha paka pale tokea siku alomuokoa. Basi wakatimiza kusudi pale. Kesho yake asubuhi na mapema, jamaa alimkatia tiketi binti ya kurudi kwao na yeye aelekee kijijini kwao. Binti alisema, umefanya vitu vingi sana kwangu, sijui hata jinsi ya kukushukuru. Okay, niambie mimi nikufanyie nini kwa ajili yako kabla sijaondoka. Jamaa akamwambia, nitachokwambia sidhani kama una uwezo wa kunipatia. Usiogope bana, we niambie tu na kuahidi nitafanya kwa ajili yako. Vile akaona aha, naomba unipatie siku moja tu ndani ya maisha yako. Binti akashtuka, nini? Vile akasema, nahitaji siku moja tu kutoka kwako, twende kijijini kwetu nikakuonyeshe mengi mazuri ambao hujawahi kuyaona, na kuahidi hautojutia na itabaki kama kumbukumbu nzuri ndani ya maisha yako, hautosahau kamwe. Turudi kwenye maisha ya sasa. Sami alimuuliza mchizi, kwa hiyo ulifall in love kwake, si ndio? Mchizi anamjibu, hata nilikuwa sijui najisikiaje kwa wakati huo, ila nilihisi kuna kitu kipya kimeingia ndani ya moyo wangu. Vipi sasa, alikukubalia? Anawezaje sasa kukataa kwa maneno matamu kama yale? Okay, sasa tuendelee. Binti akakubali. Mchizi sasa akamchukua safari ya kwenda kijijini kwao. Kijiji chao kilikuwa ni kijiji cha wakulima wanaoishi kwa umoja na furaha mno, pamoja na shughuli mbalimbali. Na huyu ndo mama yake Veer. Vipi we, mbona unapiga kelele? Mama walikuwa wanamuita Mati. Mati, vile amekuja na mke. Mama akashangaa, mwanangu hawezi kuoa kimya kimya. Akaamua muite mmewe kwanza. Upande wa pili huku mzee yupo anacheza na watoto, na huyu ndio baba yake Veer, mzee Amitabh Bachchan. Niambie my darling, mbona unapiga kelele tena? Si mwanao huyo, nasikia amekuja na mke kaoa huko. Baba anashangaa, he, we mtoto mpumbavu kweli, unaoa bila kutoa taarifa kwa wazazi wako? Hapana baba, nawezaje sasa kuoa bila nyinyi? Huyu ni mgeni wetu, nilimsaidia huko, amekuja kutembea tu na kuwaona nyinyi. Basi ikabidi wazazi wawe wapole pale kwa binti na kuwa wakarimu. Binti alijitambulisha, anaitwa Zaara kutoka Pakistan. Wazazi walifurahi sana kupata mgeni. Mama akamchukua pale. Mwanangu, subiri subiri kwanza. Vipi, umeniletea mzigo wangu ule? Hahaha, nawezaje kusahau sasa baba, ila mama akikukuta nao usinitaje. Sawa, nenda nenda nenda. Mzee alikuwa mtu wa mitungi bana. Basi huku mama alikuwa anapiga stori na Zaara. Binti alikuwa anauliza uliza maswali mengi, mama akawa anamjibu. Unajua sisi sio wazazi wake halisi na Veer. Wazazi wake walifariki kipindi huko mdogo kabisa. Kwa hiyo sisi tukachukua jukumu la kumlea. Sisi ni mjomba na anti yake, ila yeye anatuita mama na baba na kutuchukulia kama wazazi wake halisi. Mama alizidi kumuonesha upendo Zaara. Baadaye kidogo mzee naye alimchukua binti kwenye baskeli kumtembeza tembeza kijijini pale na kumuonesha sehemu mbalimbali huku anapiga zao stori. Aisee, wazazi wa jamaa walikuwa wakarimu sana na watu wote pale kijijini. Jioni kulikuwa na sherehe kidogo kijijini hapo, watu wote walikusanyika sehemu moja. Jamaa akamuona binti alivyovalishwa, alikuwa kapendeza sana. Mwamba basi anavutiwa naye tu, da, cheki madimples yale kama Omi. Kulikuwa na uzinduzi kidogo pale, baba mkwe akamweka Zaara kama mgeni rasmi. Binti aliendelea kustaajabu kwa upendo anaooneshwa, hajawahi ona jamii yenye upendo kama hii. Zaara akaendelea kukaa na mama pale akielekezwa mambo ya hapo kijijini, mila na desturi zao. Basi kama unavyojua Wahindi, sherehe ikamiliki bila kuruka mabiti ya msomisondo, watoe jasho kidogo la kwenda kuogea. Asubuhi na mapema mzee alimuita mwanawe na kumwambia, unajua nini mwanangu, angalia kijiji chote hiki. Kipindi tunahamia mimi na mama yako kulikuwa pori kote huku, ila mpaka sasa ona umekuwa mji kabisa. Najivunia sana angalau nimefanya kitu cha maana kwenye maisha yangu, kukikuza hiki kijiji, ila nimebakiwa na ndoto moja tu. Vipi, ndoto gani hiyo baba? Ni ndoto wewe kuja kuongoza kijiji hiki pindi mimi nitapokuwa sina nguvu au nimetoweka. Ah, hilo tu baba, mbona limeisha, usiwaze. Lakini sio peke yako. Jamaa akashtuka kidogo. Mzee akatikisa kichwa. Vile akasema, hapana baba, najua unachomaanisha. Yule ni Mpakistani, mimi ni Muhindi. Haijalishi awe Mpakistani, Mchina, Mbongo, hata Mchaga, sijali. Nachojali kuwa ni yeye awe ndani ya mikono yako, na imani hakuna atakayemwacha mwenzie aanguke. Niamini mimi baba yako, ni binti mzuri sana, mnaendana kabisa. Yaani mzee alikuwa anampa saundi mwanaye apunguke kwa binti, asiogope, kashajua tayari kuwa anampenda. Jamaa akaona da, Sawa. Baadaye binti alienda kumwaga mama, anataka kuondoka. Mama naye alishampenda na kumzoea binti, akamkumbatia pale na kumwambia usisahau kuja kutembelea siku moja. Mzee naye alimwaga Zaara afike salama nyumbani, huku kwa mbali anafutafuta machozi. Mama naye vimachozi vinamtoka. Hivi unafikiri mwanao atamwambia kweli? Lile jembe naliamini, hawezi niangusha. Lazima mkwe wetu amrudishe hapa. Okay, mchizi sasa yuko na binti safarini, amrudishe kwao, yeye arudi kazini. Zaara alimwambia, asante sana. Kweli siku moja ulioiomba umeitendea haki, nimeenjoy mno. Sijawahi kutana na familia kama yako. Mara ghafla binti akajikwaa, mwamba akaamua amsaidie pale. Binti aliumia mguu, mchizi akaokota chini yake ya mguu alioumia, akaitunza kisha akambeba binti. Kuna kafilingi fulani hivi kalikuwa kanapeperushwa na upepo kati yao, ila mwanaume anajikaza tu, macho mbele. Okay, walifika mpaka kituo cha treni, stori za hapa na pale. Ghafla binti alistopu kama ameona kitu hivi, kuna mchizi fulani anatokea kwa mbele yao. Vile anabaki naye anashangaa tu. Asante Mungu nimekuona. Yaani ndo nimeshuka kwenye treni hapa. Sio mbaya, baba yako kasharudi. Amenituma nije kukuchukua turudi nyumbani. Na huyu ni nani? Ah, huyu anaitwa Veer, ni rafiki yangu. Ndo amenisaidia kila kitu kipindi chote hiki. Veer, huyu anaitwa Laza, ni mchumba wangu. Aisee, mshikaji kama amini hivyo alichosikia na kuona. Baadaye binti alimfuata. Okay, tayari tushapata seti na tiketi. Pia nisamee kipindi chote hiki sikukwambia kuwa nina mchumba. Umefanya kosa kubwa sana Zaara. Kisha jamaa akainuka na kuanza kuongea. Zaara, unajua mimi ni mtu wa kawaida sana. Nacheka, naongea vituko vingi, ila tokea nimekutana na wewe nilianza jihisi hali ya utofauti ambayo nilikuwa sielewi. Baba na mama yangu ndio waliokuja kunipa majibu ya kitu ninachohisi ambacho ni mapenzi, upendo wa dhati wa moyo kabisa kwako. Ila Mungu wa ajabu sana, sehemu nilopanga nikwambie ukweli wa moyo na ndio sehemu ananipa pigo la moyo. Du, I say, binti limtachi sana. Najua unajiuliza kwa nini sikuongea mapema, ila achana nayo, uzia, sababu una mchumba. Hakuna kitu chochote kinaweza endelea kati yangu mimi na wewe. Ila kumbuka, kama ukihitaji rafiki, basi jua kuna mwanaume mipakani ambaye yupo radhi kutoa maisha yake kwa ajili yako. Mara kidogo mchumba wa binti anakuja. Nashukuru sana, Zaara ameniambia jinsi ulivyomsaidia. Niambie kiasi gani unahitaji nikulipe. Vile anamjibu, wewe mfanye Zaara awe na furaha tu, basi hapo utakuwa ushanilipa. Sababu sitamani kuona machozi usoni kwake, so mfanya tabasamu muda wote. Laza akauliza, mbona kama unaongea kana kwamba unampenda mchumba wangu? Jamaa anajibu, kama nilichoongea ni upendo, basi sawa, jua mimi sio chochote kwake, ila wewe ni kila kitu kwake. Mchizi akaona mambo yasiwe mengi, akamchukua mchumba wake na kuishia naye. Veer naye akageuka zake kuishia. I say, ilikuwa ni maumivu ya ndani kwa ndani kwa kila mtu. Binti Zaara pamoja na mwamba Veer Pratap Singh. Hapa ndipo unamkumbuka Lord Music, amekuacha we umeachwa, so kubali tu. Ila jamaa anashtuka hivi amebaki na cheni ya mguu wa binti. Okay, turudi kwenye uhalisia. Maafande alimletea chakula na kumwomba madamu atoke, muda wake umeisha kwa leo. Samia alifuta machozi, alimfuata mwamba na kumwambia, nitakuja kesho, usijali. Uwezi amini, mwamba ile cheni anayo mpaka leo miaka yote 22. Siku inayofuata Madam Samia alikuja, akamletea na mwamba vibagia, asiogope ale. Mzee akachukua kimoja hivi akala, akashtuka, akasema vimemkumbusha mbali sana. Mama yake naye alikuwa anavipika kama hivi. Samia akasema, mpaka leo bado najiuliza ilikuwaje sasa ukaangukia jela miaka yote hii? Vile akamjibu, story haikuishia pale kituo cha treni, ile ilikuwa ni part 1 tu kwa upande wangu. Okay, sasa ikabidi amuendelezee. Baada ya pale Zaara alirudi nyumbani. Sasa Zaara alikuwa na baba yake anaitwa Jehangir Hayat Khan. Mzee alikuwa swala tano na kipindi yote alikuwa anatokea yeye hakuwepo nyumbani. Alienda kushughulikia mambo ya kisiasa huko, anatafuta cheo fulani hivi kama waziri au mbunge. Ndoa iliyopangwa kati ya Zaara na Lazi haikuwa ni kwa ajili ya mapenzi peke yake, hapana, ilikuwa ni kwa ajili ya kuunganisha familia mbili ili mzee apate nafasi ya kugombea ubunge. Kwa hiyo kwa upande wa binti, kumbe alikuwa analazimishwa tu. Baada ya Zaara kurudi nyumbani, mzee alimkasirikia sana kutokana na yote aliyosikia. Basi mama akawa anamwandaa mwanae, shughuli za ndoa zinaanza, ila binti alikuwa hana raha kabisa, akili ipo mbali sana. Zaara akamuuliza mama yake, hivi mama, unaweza toa maisha yako kwa ajili ya baba? Mama akajibu, of course, bila shaka. Je, na baba anaweza toa maisha yake kwa ajili yako? Maswali gani unaniuliza? Utaanza ni kila sasa hivi. Nisikilize mwanangu, kuna tofauti kubwa sana kati ya upendo wa mwanaume na upendo wa mwanamke. Mwanamke anapendwa kwa moyo na nafsi yake yote, ila mwanaume hawezi kupenda kama hivyo. Kwa hiyo mwanangu, najua unaogopa sana, usiwaze, kampende mumeo kwa moyo wako wote. Ndivyo tulivyoumbwa sisi, haijalishi kama ataonesha upendo kidogo kwako, uzuri atatimiza majukumu yake. Binti akasema, kwa hiyo hawezi kutoa maisha yake kwa ajili yangu. Mama akakasirika na kuinuka. Zaara akasema, lakini namjua mtu ambaye anaweza toa maisha yake kwa ajili yangu. Mama akashtuka, Ndiyo mama, yupo mwanaume huyo na ni Muhindi. Hivyo wewe binti una kichaa? Unajua baba yako alivyo na hasira amekununia. Unataka uanze kuzua mengine tena? Mapenzi ya kweli yapo kwenye mashairi na vitabu, kiuhalisia hayapo. Weka oleo utimize majukumu yako. Hebu Shabu, ongea na ndugu yako aelewe. Hataki atafunga ndoa na Laza, asitaki atafunga ndoa na Laza. Shabu alisema, Zaara, ni nini huku unafanya? Ni mapenzi Shabu, huwezi elewa. Baadaye baba yake naye alimuita mwanawe na kuanza ongea naye. Unajua wewe ni mwanangu wa pekee sana na nimekupa kila ulichohitaji ndani ya maisha yako. Hii ndoa sio kwamba italeta upendo kati yenu nyinyi wawili tu, bali uhusiano wa kifamilia ambao utanipa power na nguvu sana baba yako katika uwanja wa siasa. So lazima uelewe muunganiko huu. Ukiharibu wewe, umeharibu jina la familia nzima. Umenielewa? Binti akajibu ndio. Basi mzee akamkumbatia mwanawe pale. Lakini huwezi amini, mara ghafla Zaara anamuona Vili karibu yake, yaani anaota mchana mchana kweupe. Mwamba anamwambia kila utakuwepo na mimi nipo. Basi mzee anamtoa mwanawe. Familia ya Laza nayo ishafika, shamra shamra zinaendelea, ila Zaara mawazo yake yapo mbali kabisa. Yeye anaona kila mara mwamba yupo karibu yake tu. Aisee, tayari kichaa cha mapenzi kishamwingia kichwani. Hivi ulishai kupenda wewe? Halafu huyo mtu ukawa unamuona kila sehemu, yani unaota mchana mchana kweupe. Sasa hii hali ilizidi kumtokea binti kila mara. Ndugu yake Shabu alikuja, anashangaa binti anaogopa sana na kusema, mwambie aondoke, nahisi yupo humu ndani, namuona kila sehemu. Shabu akaona da, aisee, hapa binti kashazama mazima huyu. Upande wa pili jamaa yuko zake kwenye majukumu, anaenda kupokea simu iliyokuwa inaita kwa ajili yake. Shabu ndio alikuwa amepiga, akajitambulisha, mimi naitwa Shabu, kisha akamwambia kila kitu kuwa Zaara anakwenda kuolewa huku na sasa hivi amepandwa na kichaa cha penzi lako, kama unaweza njoo umchukue kabla harusi kufungwa rasmi. Okay, vile akawa anasema siku hiyo ilikuwa kuna mission maalumu, ila huwezi amini, niliacha kazi yangu na kwenda moja kwa moja ili nimchukue Zaara. Vile kweli bana, akafika mpaka Pakistan akakutana na Shabu aliyomuita na kumpa taarifa zote hizo. Basi Shabu alimchukua na kumpeleka kwenye nyumba fulani hivi, kisha akamwambia, sijamwambia Zaara chochote juu ya ujio wako. Siku mbili zijazo ni harusi yake rasmi. Kwa sasa haruhusiwi kutoka ndani, ila kesho kuna dua wanaenda kufanya ndani ya hekalu moja hivi kubariki ndoa yao. Hivyo huyu ni mdogo wangu, atakuleta kwenye hilo hekalu, then kitachofuata ni juu yako. Okay, ngoja nirudi nyumbani, watakuwa wananiulizia. Bila akamshukuru binti sana kwa ujasiri wake. Kesho yake majira ya usiku hivi, familia sasa ziliingia ndani ya hekalu hilo kwenda kukamilisha dua za ndoa. Mwamba Vili naye akaingia. Binti kuna hisia fulani hivi kama alikuwa anazipata za tofauti. Mchizi naye taratibu anasogea. Binti Zaara akaanza rudi nyuma, akaona hapana, ngoja ageuke nyuma, uso kwa uso na mwamba huyu hapa. He, binti mwenyewe akaanza mfuata. Watu wanashangaa, vipi huyu? Unadhani binti alijali? Basi akamkumbatia mchizi mbele ya umati. Hakuna aliamini, watu wote walibaki kuduaa tu. Kitendo kile kilisababisha presha mzee kupanda na hatimaye kulazwa. Baba Raza alisema, usijali mkwe, ndoa bado ipo pale pale, bado tunahitaji kumuoa binti yenu, sababu hii ndoa ni muunganiko, sio kuhusu mapenzi peke yake. Mama akasema, basi hakuna shida, kesho ndoa lazima ifungwe. Upande wa pili huku vile akiwa na Shabu, mwanaume akasema, haiwezekani, ngoja niende huko huko kwao nikamchukue binti. Sijaja huku kumuona tu na kuondoka, nimekuja kumchukua. Mara ghafla anasikia hodi, binti anakwenda kufungua hivi uso kwa uso na mama wa Zaara. Haina jinsi, kabidi amkaribishe. Analetewa maji akaki kitu. Mama akaanza ongea, nimekuja hapa kuja kukuomba unirudishie mwanangu, usipoturudishia baba yake atafariki kule. Tunao mwili tu wa Zaara kule, ila moyo na akili vyote umechukua wewe. Nasikia wewe ni mwanajeshi wa kikosi cha uokoaji, basi muokoe baba yake kwa kutuachia mwanetu. Niko chini ya miguu yako na kuomba. Aisee, mama alikuwa analia kabisa. Vili alimfuata na kumwambia, mama usijali, nimekuelewa. Zaara atabaki kuwa wa kwenu tu, siwezi nikamchukua mtoto wa mtu bila ruhusa ya wazazi wake. Mapenzi ni upofu, mimi na mwanao tumepofuka, tunaonana wenyewe tu, kumbe kuna watu tunawaumiza. Okay, maisha ya mtu ni muhimu kuliko mapenzi. Mimi nitaondoka na Zaara ataolewa na mtu mnamuhitaji. Nipe nafasi moja tu ya kuongea na mwanao, tuelewane kuwa hatuwezi kuwa pamoja. Basi mama akamkubalia pale, wakaelewana. Kesho yake asubuhi na mapema, binti akaja kukutana na mchizi. Kama nimekosea kufanya chaguo hili, niambie Zaara, hakuna mtu atakayenizuia mimi kukuchukua wewe kwenda India. Binti akajibu, wala hujakosea, inaonekana nyota zetu haziendani, haikuandikwa mimi na wewe tuwe pamoja. Naona kama makosa kwa nini nilikutana na wewe, sijui kwa nini Mungu anatutendea hivi. Yaani kiufupi pale alikuwa ni machozi tu, hakuna kinachoendelea, kila mtu anaumia. Vile anamwambia, watii wazazi wako, nenda kawe mke mwema, timiza ndoto za baba yako, uokoe maisha yake, nenda kazae watoto, ila usisahau kuwaleta kijijini kwetu waje kutembea. Basi walikumbatiana pale kwa hisia na vilio. Kisha jamaa akamwacha binti aende zake, yeye akabaki analia na moyo tu. Baadaye mshikaji hana jinsi, akabeba kila kilicho chake apande basi arudi kwao kijijini. Mara anaangalia hivi, mama pamoja na Shabu hawa hapa. Mama akamvesha kamba fulani hivi, hii itakusaidia kukulinda mwanangu na safari yako mpaka utapofika. Vile alishukuru sana. Mama akatoa baraka zake zote pale kumshukuru. Ana moyo wa ujasiri sana. Shabu naye analia tu, hana la kusema. Jamaa akaingia zake kwenye gari. Kidogo tu gari la polisi linaingia, wakaingia mpaka ndani na kumkamata jamaa moja kwa moja kituo cha polisi. Jamaa anauliza, Mbona sielewi kosa langu ni nini? Na hapa naona mnaniambia nisaini kitu ambacho sikielewi. Eti mimi ni mpelelezi wa siri kutoka India, nimekuja kuiba siri zenu. Hili hapana, mmekosea kwanza. Hili sio jina langu. Mimi naitwa Veer, mtakuwa mmejichanganya. Usitufanye sisi wajinga ro. Jina lako naitwa Rajesh Rathore. Wewe ni mpelelezi, umekuja iba siri zetu nchini kwetu. Okay, basi tuambie umekuja kufanya nini nchini kwetu? Mchizi akashindwa kujibu. Mara inasikika sauti ya mchizi Laza, mme mtarajiwa wa binti. Wow, nilijua tu utashindwa kusema sababu unahofia utamtia Zaara matatizoni. Mwamba akashtuka, he, kumbe mchezo wote huu umechezwa na huyu jamaa. Nguvu ya pesa inaongea. Jamaa alianza kujigamba pale, haiwezekani utoke kwenu huko uje nchini kwetu uonyeshe mapenzi yako kwa mchumba wangu mbele ya macho yangu, alafu uondoke hivi hivi tu. Hizo ni dharau kubwa sana. Kuhusu Zaara kutonipenda hilo najua. Sasa utachagua moja, yeye aishi maisha ya tabu au wewe uishi maisha ya tabu. Haiwezekani wote muwe na furaha, nibaki peke yangu naumia. Kwa hiyo kubali kwenda jela, basi nitaishi naye vizuri tu kwa furaha, hata kama anipendi. Au kataa kuingia jela uone nitavyoishi naye, hutoliona tabasamu ulilolisema usoni mwake. Maamuzi hapo kwenye hiyo karatasi mbele yako. Kwa heri. Da, aisee, mchizi akafikiria. Upande wa pili ndoa inafungwa sasa, jambo limetimia. Huku binti anakubali kuolewa, huku jamaa anakubali kwenda jela kwa kesi isiyomuhusu na kupewa husika ambao sio wake. Gari lile ambalo ilibidi asafiri nalo lilipata ajali na watu wote walifariki, hakuna aliyepona. Kwa hiyo watu wote walijua mshikaji amefariki, sio kwenye familia ya Zaara wala kijijini kwao. Watu wote walijua kuwa mwamba amekufa. Kumbe mshikaji yupo jela, siri kabaki nao mume wa Zaara peke yake, hakuna mtu mwingine yote aliyetambua. Na jamaa akaamua kunyamaza kimya kipindi chote hiki, jina lake likapotea. Na huu ndio ulikuwa mwisho wa stori yake aliyokuwa akimhadisia mwanasheria Samia, sababu yeye kuwepo jela miaka yote 22. Stori ya Veer ilimtoa machozi sana Samia, akaahidi ya kwamba anaapa atapambania kesi yake mpaka awe huru na arudi nchini kwao. Superwoman kaamua kulivalia njuga jambo hilo, ikabidi sasa aende kwa jaji mkuu kuwasilisha ombi lake la utetezi juu ya kesi hiyo. Kidogo tu anaingia mzee mmoja hivi wanamuita Mr. Zakir Ahmed. Yeye alikuwa ni mwanasheria mkubwa ambaye ameshinda kesi nyingi na leo hii yuko upande wa hukumu kwa mfungwa, wakati binti yupo upande wa utetezi. Samia huyu alikuwa ni mwalimu wake aliyemfundisha sheria. Anashangaa leo anaingia kwenye bato naye atatoboa kweli? Maana jamani mtaalamu mzuri, hashindwi kesi kizembe. Basi wakili mkuu akapanga tarehe pale ya kwanza ambapo kesi itasikilizwa mahakamani. Okay, Samia, tutakutana uwanja kwa Mkapa, kawaandae makolo wako vizuri, Mr. Zakiri aliongea. Msaidizi wa binti naye aliongea, madam aisee, hatuwezi shinda. Mr. Zakiri yule ni fundi, lazima atashinda tu hii kesi. Halafu najua yeye ndo kesi yako ya kwanza, ikiwezekana achana nayo hii kesi, utaharibu CV yako. Binti akasema, nimemwahidi mtu, siwezi kubali shindwa kizembe. Samia akaenda moja kwa moja kwa Mr. Zakiri. Oh, Samia, sikutarajia wewe kuwepo hapa wakati huu. Vipi, kuna somo umesahau sijakufundisha au? Unajua nilikuchukulia kama mwanangu, nilikupa kila ninalojua kuhusu sheria, ila sikutarajia kama utaota mbao na kuondoka kwa dharau. Nimeamua kuchukua kesi hii dhidi yako ili nikuoneshe bado hujakomaa vilivyo. Samia akamjibu, tulichotofautiana mimi na wewe ni kwamba wewe unajali kushinda tu, haijalishi hata kama kesi ni ya uhalifu, ila mimi najali haki za binadamu kwanza. Siwezi kutetea kesi za kijinga, ndio maana nikaondoka kwako, sikutaka principle zako. Okay, wow, very interesting. Kwa hiyo umekuja hapo kufanya nini? Binti akamjibu, unajua hii ni kesi yangu ya kwanza na wewe ni mwalimu wangu. Nilichokuja kukuomba, yule mtu hana hatia kabisa. So naomba tufanye hivi vitu kwa haki, sio kwa kunikomoa mimi au kwa kuwa una hasira na mimi, ila naomba tufanye kwa haki. Oh, kwa hiyo umekuja kuniomba nikuachie kesi ushinde, si ndio? Umesahau kuwa sijawahi kushindwa kesi yoyote. Samia akajibu, umenielewa vibaya sana. Sijaja kukuomba uniachie kesi. Nimekuja kukuomba kama kuna uwezekano tufanye vitu kwa haki, mtu huyu apate uhuru wake. Okay, samahani kwa kupoteza muda wako. Naona unielewi. Jiandae kushinda kesi yako ya kwanza. Kisha binti akasepa. Kesho yake asubuhi na mapema akampelekea chakula mwamba na kumuuliza, miaka yote wewe kuongea na mtu yoyote kuhusu ukweli wako, kwa nini uliniamini mimi na kunihadisia stori yako? Mshikaji akamjibu, sababu wewe ndio mtu wa kwanza kuniita kwa jina langu halisi. Wote wanaamini mimi naitwa Rajesh Rathore. Baada ya miaka 22 hatimaye wewe ndio wa kwanza ulionifanya nijihisi halisi. Samia akasema, kesho utatakiwa ujitambulishe kwa jina lako halisi sasa. Jamaa naye akamwambia, kwa namna yoyote ile naomba usilitaje jina la Zaara kwenye kesi yangu. Nachohitaji mimi ni kurudishiwa jina langu na uhuru wangu basi. Asubuhi na mapema siku ya kesi ilifika. Binti alikuwa wa kwanza kabisa kufika mahakamani, akamwomba Mwenyezi Mungu amsimamie. Ndio kesi yake ya kwanza hiyo kazini. Okay. Time ilifika, watu wote waliingia. Mzee Veer naye akaletwa mahakamani akiwa safi kabisa ndani ya suti nzito. Samia alishangaa, bado jamaa kumbe ni handsome. Mchizi anaweka kola yake sawa kama mimi vile. Kesi ikaanza pale. Mr. Zakiri akaanza yeye upande wa ukandamizaji. Mzee alikuwa anatema pointi za maana na hisi debate ya shule huyo alikuwa anashinda kila mara. Haya, ikafika zamu ya utetezi atoe pointi zake na ushahidi. Samia akawa na hofu sana, jamaa anampa dole, usiogope, jiamini. Debate ikaendelea pale. Binti naye anamwaga misumari yake, mizozani hapa na pale kama siasa tu. Alichokuwa anaongea binti ni kutetea uhalisia wa jamaa kwamba yeye sio Rajesh Rathore bali ni Veer Pratap Singh, anahitajika apewe jina lake, arudi kwao, kesi sio yake, amesingiziwa tu. Waliletwa mashahidi mbalimbali upande wa ukandamizaji mpaka polisi walomkamata, ila wote wanasema huyu mtu alikubali mwenyewe na katia saini yeye ni Rajesh Rathore. Kwa nini akukataa na kusema sio yeye? Mchizi kainama tu, hana la kuongea, mnyonge mnyongeni. Muda wa kesi ukaisha, jaji akasema wiki ijayo upande wa utetezi lazima mlete ushahidi wa kutosha kuhusu mshtakiwa na itakuwa siku ya mwisho. Samia sasa akaa anawaza, da, nafanya nini hapa? Akamfuata Vili na kumwambia inabidi tumtaji Zaara au tukamlete mtu yoyote wa familia yake. Jamaa anakataa, kesi yake hataki ahusishwe mtu yoyote kwenye familia ile. Binti anasema we uoni tutashindwa hii kesi, ishakuwa ngumu, hatuna ushahidi, utafia jela humu. Mchizi akatabasamu kisha anamwambia Zaara kwa sasa nahisi atakuwa ni mama wa watoto wawili, nahisi kashasahau machungu, anafurahia maisha yake na familia yake kwa sasa, na mimi sababu ya kukubali kufungwa ni yeye kuwa na maisha mazuri, kwa hiyo sitaki mje mtoneshe vidonda vyake tena. Kwanza najulikana mimi nishakufa, mwache aishi kwa amani tafadhali, nakuomba sana. Samia akasema basi njia iliyobakia niende kijijini kwenu nikawaleta wazazi wako hapa watoe utambulisho wa kweli. Bye, inabidi niwahi, muda ni mchache sana. Vile akampatia binti ile kamba aliyopewaga kipindi kile na mama wa Zaara kama kitu cha kumlinda safari yake afike salama. Basi binti akafunga safari mpaka India vijijini, akasimamisha bodaboda na kuulizia nyumbani kwa mzee Pratap Singh. Boda akamjibu iko pale mbele kwenye kona kushoto, utaona kibango cha Mama Samia, kuna mwarobaini, lakini mzee Singh na mke wake walishafariki muda. Du, binti akaishiwa nguvu kabisa alichosikia, lakini nyumba yake ipo open tu, wanaishi watoto yatima. Boda alimalizia kisha akaondoka zake. Samia akaenda moja kwa moja mpaka pale. Kweli bana, anaona vitoto yatima vinacheza cheza tu pale. Da, aliishiwa matumaini kabisa, hakuna ushahidi mwingine tena, ngoja aondoke tu. He, mara nasikia mtu anaita Zaara, akashtuka sana na kugeuka. Uwezi amini ase, anamuona Zaara huyu hapa anakimbizana na watoto, umri ushakwenda. Zaara akafika mpaka pale. We ni nani? Unahitaji nini hapa? Mbona unalia? Samia anashindwa la kujibu. Shabu, njoo uangalie huku kuna mgeni. Kweli bwana, Shabu naye huyu hapa, uzee unamuita. Binti anabaki kuuliza tu, we ndio Shabu na yule ndo Zaara? Vipi we, mbona unauliza vumbi banda la mkaa? Samia akajitambulisha pale kuwa yeye ni nani. Basi Shabu akamchukua pale Samia pembeni na kuanza kumsimulia. Waliposikia kuhusu kifo cha Vili kwenye ajali, Zaara aligoma kabisa kukaa kwenye ndoa na akaivunja kabisa. Kisha akaja kukaa huku na wazazi wa Vili kuwafariji kuishi nao moja kwa moja mpaka umauti unawafika wote wawili. Baba yake na Zaara alishindwa uchaguzi, akaacha siasa, hakukaa sana akafariki. Mama yake pia alifuatia. Kwa hiyo familia yake yote ilikufa na familia ya Vili nayo ilifariki yote, na yeye mwenyewe kashasema ataishi huku huku mpaka kifo. Tumebaki wawili tu kama unavyotuona. Baadaye kidogo Samia akaamua mfuate Zaara, kisha akampatia ile kamba ya mama yake. Zaara akashtuka, hii si kamba ya mama yangu hii, umeipata wapi? Samia akamjibu, hii kamba mama yako alimfunga Vili kama ulinzi kwenye safari yake, lakini Vili hakufika India na wala hakufa, yupo hai, yuko jela. Aisee, binti hakuamini alichokisikia, chozi dibu dibu kila mmoja. Okay, siku ya mwisho mahakamani ilifika, watu wote walishafika, ila Samia haonekani. Jaji anagomba, yuko wapi binti huyo? Vile alishtuka ghafla, kama kuna hisia fulani hivi anazipata, akanyanyuka na kutazama mlangoni. Mara binti Samia huyu hapa, watu wote macho kwake, ila Vili bado nilichohisi ndo wewe kweli? Ona kama sio. Ni kweli bana, kwa nyuma anatokea Zaara. Mzee Vili macho alimtoka aisee, aliganda kama sanamu la posta. Mdogo mdogo akaanza kuwatana kila mmoja. Basi wakapewa kwanza muda wakae pamoja. Hakuna aliyekuwa anaongea kitu, kila mtu ameshikwa na kigumizi, wanashikana shikana tu. Mwamba akamvesha na ile cheni ya mguu alobaki nayo kipindi chote kile, huku kamvua fulani hivi cha kubembeleza kanapiga. Basi Samia alikuja pale kumchukua jamaa wakamalize kesi. Jaji sasa anahitimisha, tumepata ushahidi kamili wa picha na maelezo kamili. Huyu mtu sio Rajesh Rathore, ni Veer Pratap Singh. Ili mradi kulinda amani na furaha ya Zaara, akaamua kusaini kuwa na makosa. Kuanzia leo huyu mtu yupo huru na anaruhusiwa kurudi nchini kwao. Tusamehe sana sisi wa Pakistani kwa kukuweka jela miaka yote 22. Kama una la kusema basi ni wakati wako. Mwamba akasimama akiwa na karatasi yake kaiandaa. Basi mshikaji akaanza toa shukrani zake za dhati pale. Kwanza kwa Samia aliyempambania ambaye mpaka leo hii yupo huru. Anaona ni kama malaika aliyoshushwa kutoka mbinguni. Bila yeye bado angekuwa anaozea jela. Samia hana la kusema, machozi yanamtoka tu, hawezi jizuia. Pia akatoa shukrani zake za dhati kwa Zaara. Hakujua kipindi chote hiki alikuwa akiishi na wazazi wake mpaka wanafariki, na alijitolea maisha yake kijijini kwao mpaka kifo. Huu ni upendo wa kiasi gani ese? Vile alikuwa anaongea kwa uchungu, machozi mazito mazito akimtoka. Akamaliza toa shukrani zake pale. Mahakama nzima ilisimama na kupiga makofi kede kede. Okay, mzee wetu Doto Magari alimfuata binti na kumpongeza pia kumwomba msamaha kwa kuwa amempa fundisho juu ya kujali ubinadamu kwanza. Leo kesi yake ya kwanza ameshindwa na anastaafu, hataki tena kuendelea tena, bora akadili na mziki hawakuzi akina Dogolema.
Hajidai kuwa hajasoma. Basi siku inayofuata Samia akawachukua Veer na Zaara mpaka mpakani kati ya Pakistani na India kuwaaga. Haya sasa, mtie sunduli, huyu ni wako wa milele. Jamaa kweli bwana, kama Jay Melody akaweka alama kuwa huyu wa peke yangu huyu. E bana, ardhi ya nyumbani ile pale, twende nyumbani my Indian princess. Mdogo mdogo vizee viwili vinachukuana, binti naye akageuza kurudi kwao. Naam, na huu ndo ukawa mwisho mtamu kabisa wa filamu ya Veer Zaara kutoka kwa King of Malavidavi SRK Mr Khan. Yes, kwa majina naitwa Chandi Dollar Ghost Hard Vocal. Shout out kwa Steel Gang, Chuma Steel 661. E bana, usisahau kulike, share kwa marafiki, weka comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini kujiunga ndani ya familia EY Movie na uwe wa kwanza kupata recap zetu kali kabisa. See you when you see me. Bye bye.